Kufanya maombi ya usiku sio jambo rahisi. Kati ya kitu ambacho shetani anatafuta kwa hali na mali kukuzuia ni kuzuia nafasi yako ya maombi. Jitahidi omba. Omba tu hata Zaburi, fungua tu Zaburi, soma Zaburi, mwambie Mungu, naomba ulinzi wako, naomba unilinde, unitunze Bwana. Najikabidhi mikononi mwako, naomba usiku wa leo niwe chini ya himaya yako. Unalala. Wakati mwingine adui anazuia hata nafasi ya maneno machache usiipate. Mwili unakushawishi kwamba umechoka, na wakati mwingine unajikuta umeshalala kabisa, unashtuka baadaye kwamba nililala bila kuomba. Maisha yako yamekuwa ya kutokuomba. Usipoomba umekubali shetani apate ushindi kwa njia rahisi na apate ushindi pasipo mapambano yote yale. Maombi ni ulinzi wako. Maombi ni nguvu zako. Maombi ni wepesi wako. Maombi ni majibu yako. Tunapomwomba Mungu si tu kupeleka mahitaji, lakini tunaongeza ushirikiano au ushirika kati yetu na Mungu. Jitahidi kuomba. Jitahidi kuomba. Jitahidi kuomba. Jitahidi tu, jitahidi. Kataa roho ya usingizi, kataa roho ya kupitiwa. Mbona mambo mengine unaweza kuyafanya? Mbona mambo mengine unaweza kuyapa muda? Kuna jambo hapo ukiamua kulifanya usingizi wote unaisha. Kwa nini tu kwenye kuomba unapata usingizi? Ikataa hiyo hali. Kataa hiyo hali, mwambie Mungu, naomba nguvu zangu za kuomba. Wengine mlikuwa ni waombaji, mlikuwa na karama kubwa za maombi. Leo hii hazipo tena. Huwezi tena kuomba, umekubali tu adui akamate nafasi yako, akamate mahali ambapo ulikuwa ukiomba matokeo yanatokea. Unaona vitu vinaharibika ni kwa sababu uombi. Unaona kuna mambo yako hayaendi kwa sababu uombi. Amua kuomba. Kuna mtu ananisikia, kuna jambo lako linaweza likaenda bila kufunga, bila kuomba, bila kumuita Bwana. Amua kuomba, tenga muda, funga. Funga tu, hata kama hakuna ratiba ambayo imewekwa kwenye imani yako, amua tu kuweka ratiba yako maombi. Mwambie Mungu, nakutafuta kwa bidii, naomba nikuone. Umesema tukutafute maana unaonekana, maadamu unapatikana. Mungu, nimekuja kutafuta, ninaomba nikuone. Jitahidi kuomba, usilale bila kuomba. Yaambie macho yako, fanya agano na macho yako, yaambie usiku wa leo ninaomba. Najiambie mwenyewe kwamba nitaamka usiku wa manane tena kuomba. Unajua, unapojiambia yupo Mungu anayeyathibitisha hayo, na yuko Roho Mtakatifu ambaye atakuamsha muda ambao utataka uamke. Na ukiamka omba, omba, jitie nguvu, mpinge tu huyo shetani, kataa kila ila, kataa anayekwambia kwamba usiombe, anayekwambia umechoka, anayekwambia Mungu mwenyewe anajua, anayekwambia kwamba ngoja nitaomba baadaye, ni adui. Omba muda huu, omba, omba. Shetani muongo, atakupa ratiba mbaya na ngumu. Mwili utakudanganya. Mwili siku zote ni dhaifu. Biblia inasema kwamba basi mwili unapingana na roho. Mwili wako unapingana na roho. Yaani mwili unakataa mambo ya rohoni. Mwili wako unakataa. Mwili hauwezi kukuruhusu, hauwezi kukupeleka, ni mpaka umeuamuru, ni mpaka umeuambia kwamba tunaenda kuomba. Sikia, litii neno la Bwana, sikia sauti ya mwingi ya Mungu. Roho ilazi, mwili najua ni dhaifu, twende tukaombe. Kokota mwili wako, omba. Andaa mahali pako pa kuombea. Piga magoti wakati mwingine, sio kila siku kuombea kitandani. Mwambie Mungu nakuomba. Simama, tembea tembea mahali hapo. Wakati mwingine kaa mahali, omba, inama, inamisha kichwa, mwite Bwana. Wakati mwingine chukua maji, itakase nyumba yako, nyunyiza nyunyiza kila mahali, zunguka zunguka kwenye chumba na vyumba. Wakati omba kwa namna tofauti tofauti. Unajua kinachokufanya unashindwa kuona nguvu ya kuomba kila siku ni kwa sababu una staili moja ya maombi. Yaani wewe staili yako ni moja tu ya kuomba, hiyo itakuchosha. Mfumo mmoja wa kuomba utakuchosha. Wakati mwingine amua kufanya maombi ya kumshukuru Mungu. Wakati mwingine amua kufanya maombi ya kuvunja na kuharibu. Wakati mwingine fanya maombi ya kuliitia jina la Mungu. Wakati mwingine fanya maombi ya kuinua madhabahu, kujenga madhabahu hapo ambapo unakaa. Wakati mwingine ombea kitanda, ombea kitanda chako, bariki kitanda, kitakase. Wakati mwingine inuka, mwambie Mungu naombea hata nguo zangu. Wakati mwingine adui anaweza kazinajisi akazifanya zikawa sio safi katika ulimwengu wa roho. Omba. Wakati mwingine inuka, mwambie Mungu sahihi, na kama umefuga naombea mifugo yangu. Inuka hata usiku, ombea. Kama tabanda, omba. Wakati mwingine Mungu amekupa neema fulani ya jambo fulani, nenda kaikamata hata hiyo TV hapo nyumbani kwako. Inaweza kutumika na shetani kuwafanya mshindwe kumuelewa Mungu. Kamata TV, iombee.
Wakati mwingine chukua simu yako, waambie wewe simu, kuanzia sasa wewe ni madhabahu, inatakiwa utumike kuniletea taarifa njema, sio taarifa mbaya, sio kunionyesha vitu vibaya. Wakati mwingine chukua watoto wako, kama una watoto omba nao. Una mume hataki kuomba, au wewe ni mume mke wako hataki kuomba, kamata tu hata kichwa, weka mkono juu yake, mbariki. Wakati mwingine hakuelewi, haamini mambo hayo, chukua hata nguo zake, anza kuziombea, sisemeshe. Una watoto wako, chukua madaftari yao, chukua vitu vyao, anza kuviombea. Mwambie Mungu, nawaombea watoto wangu wawe vichwa. Kamata watoto, weka mikono yako juu yao, anza kuwaombea. Piga fire, piga deliverance. Utaona Mungu anazidi kukufungua na kukupa nguvu ya kuomba zaidi. Kwa kila siku utakuwa na namna ya maombi, una staili hii, una namna hii, una namna hii, una namna hii. Utaona sasa kumtafuta Mungu hakuchoshi. Kila siku Mungu anakupa mafunuo mapya. Kila siku Mungu anakupa jambo jipya la kuliombea. Wakati mwingine sema naombea tu mahusiano yangu, kama kwenye mahusiano, naombea ndoa yangu. Omba, litie jina la Bwana. Mwambie Mungu nakuita, naomba unisaidie. Wewe ni mzazi, ombea watoto wako, wako mbali na wewe, ombea hata na wajukuu, ombea wote, waweke mikononi mwa Mungu. Waambie Mungu naomba ushughulike nao. Omba, omba, mwambie Mungu juu ya watoto wako. Mwambie Mungu naombea hiki na kile. Waombee, ni watu wazima, haijalishi wako wapi, waombee. Ombea hata taifa, ombea hata watu wako hospitalini, vitu vingi vya kuviombea. Wakati mwingine mwambie Mungu, naomba sasa nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba na mimi Roho Mtakatifu. Nahitaji nione nguvu za Roho Mtakatifu. Nimesikia tu watu wanashukiwa na wanajazwa na Roho Mtakatifu. Naomba leo maombi ya leo yawe ni maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Unaliitia jina la Bwana, unaita nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati mwingine unasema Mungu, nimekuja kujichaji. Yaani sio kila siku unapeleka maombi tu mbele za Mungu. Wakati mwingine unajichaji, yani unaongeza nguvu za maombi, nguvu za kiroho. Unasema leo nimefunga najichaji, naongeza nguvu za kiroho. Leo unaingia kwenye maombi ya kuomba nguvu. Kwa unamwambia Mungu, naomba nguvu zako, naomba nguvu zako, nitie nguvu. Mungu nisaidie, nirejeshe nguvu ya maombi, nirejeshe nguvu ya maombi, nirejeshe nguvu ya ibada, nirejeshe nguvu ya kukucha wewe. Utaona Mungu anakusaidia. Basi kwa kuyasikia hayo, wacha tuombe kwa uchache. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Tunajikabidhi mkononi mwako. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amepata neno hili. Ninaomba likawe uamsho wa kuamsha nguvu zake za ndani na kuombea Mungu akulinde usiku wa leo, Mungu akutunze, adui asikupate. Una familia, naiombea ulinzi familia yako. Mungu akitunze kitanda chako, Mungu akupe ndoto nzuri. Hayo mandoto mabaya yanayokufuatilia yasikupate. Mungu akakusemeshe kwa njia ya ndoto, ukapate mafunuo makubwa, ukapate ujasiri mkubwa. Mungu akakusaidie. Pokea ulinzi mahali ulipo. Pokea ulinzi mahali ulipo, ukatunzwe na nguvu za Mungu kama kuku akumbatiavyo vifaranga vyake, ndivyo nawe ukakumbatiwe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Pokea uamsho na kibali cha Mungu usiku wa leo, ukawe ni usiku wenye majibu yako kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Unaweza ukaendelea kuomba kwa kadiri ya Roho Mtakatifu anavyokuongoza, kama nilivyokuwekea utaratibu wa namna ya kuomba, na utaenda kuona Mungu anakusaidia zaidi. Maombi haya yalikuwa ni kukusukuma tu ili uendelee kuomba. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho? Basi karibu kwa namba ya WhatsApp au ingia YouTube. Na kama uko YouTube wakati huu, nisaidie kubonyeza alama kusubscribe. Kuna maombi mengi mazuri yatakayokubariki na kuna vitu vingi ambavyo vitafungua ufahamu wako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na mitandao ya kijamii ni YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, na vivyo hivyo YouTube Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema.